Jamani, huyu ni Mama Yohana, mke wa kaka yangu hapo, ambaye ni mama wa watoto watatu, lakini pia ndo mtu ambaye yuko karibu sana na ndugu yetu hapa. Kwanza nikupe pole ya kuuguza mgonjwa, lakini pia nikupe hongera ya kuwa naye baba mume wako mpaka leo hii, hukumtupa kwenye shida na raha. Mungu akubariki sana. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Asha Nyerere Ikungu au Mama Yohana, ndo Alex Peter ni mume wangu.
Haya bwana, wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Singida.
Singida. Singida sehemu gani?
Singida Manyoni.
Manyoni. Ni mwenyeji wa pale Manyoni mjini?
Manyoni vijijini.
Manyoni vijijini. Haya. Bwana, ulikutana wapi? Huko huko Singida au wapi?
Kiukweli na rafiki yangu tumekutana Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam nilikuwa nafanya kazi kwa watu. Nilikuwa nafanya kazi pale maeneo ya Kwaremi na yeye alikuwa Sinza pale Kwaremi.
Sinza.
Yeye ndo alikuwa ana mepanga pale. Basi urafiki ndo kaanzia pale, mwisho wa siku ndo tukawa mke na mume. Yeah.
Haya, hongereni. Lakini pia tatizo lake la ugonjwa wake ulianza muda gani?
Ulianza mwaka jana mwezi wa pili. Dalili ambazo nilikuwa naziona, maana alikuwa ni mtu ambaye anakuwa anatoka jasho jingi usiku, halafu anakuwa anakosa nguvu, alafu anakuwa yani akawa yani tuseme ni mtu ambaye anapungua kila siku. Kwa hiyo dalili ndo zile nilikuwa tunajua ni dalili tu za kawaida, anachukua paracetamol kama kawaida na anakunywa, lakini kumbe hatukujua kwamba ni tatizo ni kubwa kiasi gani. Kwa hiyo kadiri jinsi alivyokuwa anaendelea kuishi ndo tatizo ndo linavyozidi kukua. Kakaa kidogo kama mwezi wa 6 hivi, nikatumiwa hela nyumbani kwetu kidogo, nikampeleka hospitali. Kwa hiyo kumpeleka hospitali na maana alipata tu vipimo tu vya kawaida tu, kupima kama damu, malaria, nini hivyo yani. Ndio hivyo.
Na baada ya kupima vipimo vya kawaida majibu akatokaje?
Majibu yalitoka kwamba hana malaria, hana typhoid na yani alikuwa na akapewa tu paracetamol tu kwa sababu ya ile maumivu, kwa sababu alikuwa na maumivu makali sana, maana mtu alikuwa halali hali chochote, maana ni anatapika tu. Yani alikuwa kiukweli ni hivyo.
Kuna mawasiliano na ndugu zake?
Mawasiliano na ndugu zake kiukweli sina.
Kwa nini?
Mimi kiukweli simu sina, hata yeye simu hana.
Kwa maana hata sasa hivi una simu?
Kwa sasa hivi simu ninayo isipokuwa line sina.
Line una. Haya, sawa. Kwa ina maana mpaka sasa hivi nini ambacho wewe umeplani kwa ajili ya mume wako, kwa sababu bado anaendelea kuumwa na bado yuko ndani?
Mimi ombi langu kubwa kwa Watanzania wenzangu, mimi ninachohitaji mume wangu apate matibabu ili nijue anasumbuliwa na nini, apate matibabu, asimame ili tuzidi kusongesha gurudumu la maisha.
Ni nyakati gani ngumu sana ambazo unapitia na mume wako?
Nyakati ni nyingi nyingi sana, kwa sababu mimi ni mama, alafu nikiangalia mume wangu ndo alikuwa anaendesha familia. Hakuna kitu kigumu kama ulikuwa unakaa nyumbani alafu mwisho wa siku ndo nakuja kushika usukani. Ni jambo linahitaji akili na maarifa. Yeah, kwa hiyo kwa kuwa ninajiamini na Nikafanya kile ambacho Mungu mwenye vyote kanibariki. Basi nashukuru Mungu, watoto wangu wanakula, mume wangu hakosi kula, hata kama hali kile chakula ambacho ni kamili, hata kama ni kidogo. Nashukuru Mungu. Yeah.
Hapa mlipokaa nadhani nasikia mmehifadhiwa. Na nyumba sasa hivi iko kwenye process ya kuuzwa. Baada ya nyumba hii kuuzwa, nini ambacho kitaendelea kwenye familia?
Kiukweli siwezi jua kitu gani, lakini wenzangu waweze kunisaidia, mume wangu aweze kupona, apate matibabu, na mimi niweze kupata sehemu ya kuhifadhi watoto wangu waweze kuishi, nisiwe na ile hofu, kwa sababu najua kitu kama kiko mnadani, muda wowote mtu anakwambia bwana, mimi nimeshakamilisha jambo langu, bwana wewe naomba sasa hivi uweze kufanya nini, uweze kunyanyua virago vyako. Ndo ile unakuwa mtu namuomba Mungu mwenye vyote siku zote, ili angalau itakapotokea basi ndio hivyo, una jinsi, una cha kupinga. Yeah.
Mume wako nimemwona anavimba, mwili anavimba, mikono, miguu, nini. Hii hali huwa inatokea mara kwa mara?
Yaani naweza nikasema kwamba kuanzia mwaka jana mwezi wa 11 hivi ndo hii hali imeanza kubadilika, kwa sababu mwanzoni huko kuanzia mwezi wa 10 kwenda mpaka Januari, mpaka mwezi alioanzia kupata homa, alikuwa havimbi, bali tumbo lilikuwa linamuuma, na maana alikuwa halali. Yaani ni mtu ambao wa kukesha analia tu asubuhi, mchana na jioni. Ni hivyo. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 12, wa 11 kuja hivi wa 12 mpaka hii Disemba, sasa hivi ndo naona hali inazidi kubadilika, kwa sababu anakuwa anakosa nguvu, alafu miguu inavimba, mikono, miguu inajaa. Sometimes inakuta inajaa sana. Sasa si bora na hapa hivi angalau kidogo. Sometimes inakuwa inajaa sana, yani inajaa mpaka ukibonyeza hivi, yani inaweka shimo. Alafu unakuta anakuwa anakula chakula kidogo sana.
Pole na changamoto ambazo unazopitia kwa mume wako. Unajishughulisha na nini ambacho mpaka inasababisha watoto wako na mume wako anakula?
Mimi nilianza kwanza kabisa, maana hali ilizidi kuwa mbaya, kwa sababu mtu anaumwa hamna chochote ndani. Unakuta sometimes mnashindia labda uji, umeenda kuomba unga kwa mtu mkashindia uji. Sasa unakuta unaona watoto wanywe uji, alafu yeye anavumilia kama mkubwa, alafu wakati mwingine ukiangalia mtu ni mgonjwa, ndio unakuta hata kama ule ugonjwa unazidi kuwa mkubwa. Mimi nilianza kufua kwa watu, nikafua kwa watu, nikawa watoto wangu wanikipata wanakula hivyo, nikawa na katika ile hela ninayoipata nakuwa na bana. Kwa hiyo ndo nikapata kimtaji cha kufanya biashara ya kuuza miogo. Kwa hiyo nakaanga miogo, naenda Buguruni usiku, asubuhi naamka naenda kupika miogo yangu pale. Nitakachobarikiwa na Mungu mwenye vyote, basi ndo watoto wangu wanakula na mume wangu anakula.
Hongera kwa akili ambayo umeifanya kwa ajili ya kuweza kuitetea familia yako, lakini pia kuendelea kukaa na mume wako mpaka sasa hivi. Mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kukufungulia riziki, na naamini tutapata mtu ambaye anaweza kumsapoti mume wako kwa ajili tu aweze kufanya masuala ya matibabu, imradi mambo mengine yaendelee. Kutokana na hali ya mume wako, haijatokea siku yoyote ukakata hata tamaa?
Kiukweli yanko, tamaa lazima ukate tamaa, lakini sometimes unatakiwa ukiwa na akili timamu inabidi ukae ujiulize, je, mimi sasa hivi niko katika majaribu kama haya hapa, je, mamangu mimi alipitia yapi? Si ndio? Kwa sababu naambiwa usipende kitu kikiwa kizima. Unaona? Pia sometime mtu unapopitia changamoto, mimi naona pia inakupa akili au inakupa ubunifu wa kufanya jambo fulani utoke katika lile jaribu. Kwa hiyo sawa sawa na mwanafunzi anaenda darasani, anafanya mtihani, sometimes anafeli, akikaza basi anafaulu.
Kwa hiyo na mimi ninaamini ninaamini.
Unaona kama ni mtihani tu na unaamini siku moja utaishi, si ndio?
Yeah, ninaamini.
Haya, neno lako na unawaambia watu wanakutazama hapa kupitia DTV, unawaambia nini?
Kwa mimi binafsi na familia yangu kiujumla, ninaomba Watanzania wote, naombeni kikubwa kabisa, mimi naombeni mnisaidie kwanza mume wangu aweze kupata matibabu na nipate sehemu ya kuishi na watoto wangu, yani nisiwe na ile kwamba inaweza ikatokea hivi, labda mtu ana kesho kutwa kashapata mteja wake kasha nani hivyo, lakini nikipata sehemu ambayo nina asilimia 100 itakuwa ni vizuri, na pia nipate mtaji kidogo hivi niweze kufanya biashara vizuri, watoto wangu waishi vizuri. Ya, ni hivyo.
Haya, na line una sasa, na watu watapataje namba yako kwa ajili ya kukutumia chochote kitu?
Kikubwa mimi labda ingetokea mtu akanisaidia kunisajilia laini, ingekuwa ni vizuri, kwa sababu mimi namba ya NIDA sina na mume wangu namba ya NIDA hana. Kwa hiyo ikipatikana mtu akanisaidia kunisajilia laini itakuwa ni vizuri zaidi. Yeah.
Kwani usizungumze na majirani wa hapa karibu akakusaidia laini?
Unakuta asilimia nyingi waliokuwepo hapa ni wanafunzi. Wanafunzi.
Usichuoni. Basi hakuna shida, si tutaangalia uwezekano wa wewe kukupatia laini ya aina yoyote, lakini pia nitaongea na nani, nitamfuata yule mjumbe wenu, nitamueleza swala hilo, ili mradi kama mambo yakikaa sawa, basi atakusaidia laini, alafu mimi atanitumia namba. Jamani mtazamaji wa DTV, sasa hivi tunasubiri namba, lakini namba tukipata namba tutaiweka. Kabla ya kurusha hii habari tutarusha namba ya simu, itakuwepo hapo chini. Kwa hiyo naombeni jamani, ukiwa na 1000, 2000, 3000, 4000, 100,000, 50,000, mtumie katika hii familia. Hali ya maisha kama umeiona wanaopitia sasa hivi ni ngumu sana. Kwa hiyo tuendelee kusupport watu wote wanaoleta hapa kupitia DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Until next time.